Former Deputy President Rigathi Gachagua, stop hiyo divisive politics umeanza katika nchi yetu ya Kenya. Some few months ago, President William Ruto ndiye aliweza kuattack Fred Okengo Matiang'i, tulinyamaza. Na wewe umeanza kuattack Dr. Fred Okengo Matiang'i. Sasa utaki kurecognize Fred Okengo Matiang'i as one of the principals katika United Opposition. Anza kusema nimeona vibaraka zako zimekuja kusema kwamba wanatambua Edwin Sifuna, wanatambua Kalonzo Musyoka, vile vile wanatambua mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Wacha tukwambie ukweli, sisi hatuuzii uoga na hakuna siku tunauzia uoga katika nchi yetu ya Kenya. Fred Okengo Matiang'i amelock Nyamira counties. So hiyo mambo ya kutuambia ujinga ya kwamba ati ya kwamba Fred Okengo Matiang'i hana kura, asha consult katika Kisii na Nyamira counties, na tumemwambia toke Kisii na Nyamira aende outside Kisii atafute kura. So wacha kutuuzia uoga. Hata Mount Kenya ukiangalia, si DCP iko peke yake, DCP ilishinda Ol Kalou. Angalia katika Mount Kenya kuna watu wakina, kuna Wamuthoni, kuna Anne Waiguru, kuna watu wakina Ruku, kuna Deputy President Kithure Kindiki kutoka Mount Kenya. Mbona wewe hujawaambia watoka hapo wakuje DCP? Stop intimidating people. Stop your intimidation. Utatuzia uoga, my friend. Ndio maana Raila alipigania mambo ya multi parties katika nchi yetu ya Kenya. But ukikuja kutuambia ya kwamba tunataka Fred Okengo Matiang'i akae ndio kingpin kutoka Kisii, hiyo hatutakubali hiyo mambo. Tuheshimiane kisiasa, tuheshimu Fred Okengo Matiang'i na wewe tukuheshimu. Kama utataka, my friend, waenda na hiyo DCP na sisi wacha tukae katika United Opposition. Wezi tuzie uoga, kila mtu akiongea unamtishia uoga. Kila mtu akiarise kutoka Mount Kenya imemtishia. Sasa wewe umeanza kuambia kina Peter Munya au watu wote akina Justin Muturi ati wafunje vyama zao wakuje katika DCP. Kwani DCP iko na sukari gani ama iko na chumvi gani? Wacha kutuuzia uoga, my friend. We are in a democratic country na tuko na right ya kujoin chama yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Ndio maana utaki Fred Okengo Matiang'i katika Mount Kenya. Unataka Fred Okengo Matiang'i ajoin DCP. Hatutakubali hiyo mambo. Stop small politics. That's what we call cheap politics and we cannot allow that. Hiyo kae kwa akili yako. Ndio maana Gakuya ameingia hapo kuanza kuattack Azimio. Sisi hatuna shida na hiyo. Wewe chagua Kenya unataka. Kama unasema unaamini ya kwamba uko na Mount Kenya, sawa, wewe kama Mount Kenya, wacha na sisi tuko opposition. And you are only person, wewe ndio mtu utafanya William Ruto akuwe re-elected in 2020. Usiseme sikukwambia. Hiyo mambo ya kuharahara penye unaharahara penye unapita, you cannot control your mouth. Uwezi sema ya kwamba hii kitu unastahili kuongea. Sijui kama kuna advisors, sijui kama uko na mabubu, sijui kama uko na viziwi. And mtu before uongee utoe kitu kwa mdomo, jua ya kwamba hii kitu nikitoa iko na repercussions gani. Wacha kuongea because watu wanaongea. Ndio maana unaambiwa kwamba wewe you are a tribal man. There's nothing you have about tribal politics. Kuna viongozi wengine wako kingpins, but wana play national politics well. But wewe unataka ku blackmail the United Opposition core principles ati sasa uwa direct kuwapatie direction vile wataenda. My friend, kila mtu ni mwanaume, my friend. Wewe si ati uko hapo kuna makende tatu kuliko wengine. Wacha kutuzia uoa, my friend. Na hizo vibaraka za DCP zina attack Fred Okengo Matiang'i. Tunapambana na nyinyi hapa hapa, si penye tunaenda. Wacha kutuzia uoga, na sisi si uoga, na tunajua kuongea. Tukishika microphone, my friend, we are more dangerous vile unafikiria. Take care and watch your movements.